Yes, hii ni Friday Night Live ya EastAfricaTV, niko na DJ Dea muda huu. Belle 9 kwenye Friday Night Live, yupo pia na Gib Carter. Hii Gib Carter inaweza kuwa ni interview yake ya tatu kama sio ya pili kwenye FNL.
Ya tatu.
Ya tatu eh?
Yeah.
Hongera sana, nimesikiliza rekodi yako, it's a big record.
Asante sana.
Na nataka ukiwa nyumbani right now, popote pale ulipo, omba pawe na ukimya kidogo ili uweze kusikiliza mashairi ya hii ngoma, ili uweze kujua pia ujumbe kwenye hii ngoma. Kabla hatujaisikiliza, Gib, kitu gani kilikuwa nyuma ya ujumbe kwenye hii ngoma? Ulikuwa unataka kuambia nini watu kupitia hii rekodi?
Nilikuwa napenda sana kuelezea kuhusu uzuri. Unajua katika maisha tunakutana sana na watu wazuri ambao tunawakubali sana na mara nyingi tunakosa maneno ya kuambia.
True that.
Kwa hiyo katika huu wimbo kuna wale watu najua hawawezi kusema sana, wanaweza tu kudedicate wimbo, wanasema chukua huu, sikiliza, this for you, yeah.
Yeah.
Kwa hiyo mimi nikawa natengeneza dedication fulani ambayo itatumika.
True that.
Yeah. Yeah, sure.
Yes, Chorus Killer pia Belle 9 kwenye Friday Night Live ulimsikia hivi karibuni aliua katika chorus ya Young Killer, man, and I think right now mambo yao yako safi.
Yeah.
Unakumbuka mara ya mwisho alikuwa kwenye ngoma ya Young Killer kutokea kwenye video. Mambo sasa hivi yako fresh eh?
Eh, sasa hivi poa kabisa yani. Yeah man, yeah man.
Mnaelewana, mnaongea lugha moja.
All good brother. Yeah.
Vizuri sana. Hongera for that.
All good, fresh sana.
Belle 9 amefanya vizuri kwenye rekodi ya Gib Carter, tutaisikiliza na tutaitazama pia. Mwasiti In Love featuring Roma. Collabo Mbongo siioni kabisa. Najua Roma alikuwa anataka sana kufanya wimbo na Mwasiti, walikuwa wanatakana kwenye collabo.
Yeah.
So I don't know kitu gani kimetokea umekuja kufanya collabo mwaka huu na ngoma yenyewe imekuwa ni In Love. Na nifanya nipate mashaka walikuwa wanatakana kwenye collabo kwenye mapenzi ba. Tuongea na Mwasiti kuhusiana na hilo. Kwanza hongereni kwa collabo nzuri na Roma.
Shukran sana, shukran sana.
Hongereni pia kwa video nzuri.
Shukran pia.
Kwanza Roma alipitia changamoto gani ku synchronize na wewe kwenye ile video, kwa sababu sio video zake zile za uromantiki ule.
Afu huwezi amini Roma akaribia 50% yeye ndo kafanya video imekuwa video. Sababu Roma tukiwa location mimi ni muoga, wakati Roma alizunguka eneo zima la msafiri kuangalia sehemu ya kushoot.
Yeah.
Akaja akaniambia mpakeni makeup kidogo, msimpake nyingi. Si yani Roma alikuwa kama ni sehemu ya director. Kwa hiyo ka play part kubwa sana kwenye Fall in Love. Kwa hiyo kuna sehemu nyingi ambazo yeye ndo ame decide kwamba hapa nafikiri awe Mwasiti.
We gotta give a shout out to Roma, yuko kwenye graduation ya mke wake Mama Ivan.
Yep. Mama Ivan.
Kwa wale ambao mko hamjui Mama Ivan yuko shule.
We kumbe bwana, kumbe elimu haina mwisho mzee wangu.
Wewe unasubiri nini?
Mimi ni wewe niko shule.
Hapo unasoma eh?
Unasomea nini Bill?
Ah, mzee wangu sio kabisa mambo procurement and supply. Eh, kakangu bwana.
Takuja kwenye graduation yako.
Kila mtu Dar es Salaam anasomea procurement and supply.
Mzee wangu mambo ugafi kidogo.
Kaa tayari kwa ajili ya Petit Man anamtambulisha msanii mpya pia kwenye Friday Night Live. So tunaanza kutazama video of course ya Gib Carter muda huu kwenye Friday Night Live.
Yeah.
Nimewambia pay attention to the lyrics. It's a crazy record, yo.
Baby. Yeah, oh yeah. Uzuri wake tu nikimwona nasimama, kifuani vifuu ananikosha kichutama, zigo linavyotokota kwenye dela na mwaga utomvu kama wote, kisura cha kichokozi Cinderella, natamani ainame nichote. Nimeshakuwa mateka, nishawekaga chini silaha.
Baby peleka kwa huku, kwa kule, kwa huku, kwa kule, baby nyonga kiduchu, kwa kule, kwa huku, kwa kule, baby peleka kwa huku, kwa kule, kwa huku, kwa kule.
Ni miongoni mwa zile rekodi ambazo zinakusaidia sana kama uko na gogo nini, umeona bana, kitandani nini, unataja kutoa maelekezo mengi sana, una play tu ngoma kwa huku,
Kwa kule.
Kwa kule.
kwa kule, kwa kule, ataelewa tu.
Kwa huku, kwa kule, yani kama anadondoka nayo taratibu kabisa mzee wangu. Haina mambo mengi.
Taratibu yani.
Kama panga boy. Sema yani kwa huku kwa kule.
Unaweza tukawa una chat eh. Unaona bana?
Ila nyimbo nzuri sana bwana Jimmy Carter.
Yes.
Asante sana.
Gib Carter kwenye Friday Night Live ya EastAfricaTV.
Gib.
Ukisikiza mashairi kidogo, unaweza kukumbuka baadhi ya maneno ambayo alikuwa anazungumzia Mwana FA hivi karibuni. Akati anazungumzia Nyegezi kule Basata kuhusu mashairi fulani ya mahaba sana kwenye nyimbo za Bongo Flava. Kukuzingatia mambo kama hayo wakati unarekodi na kuandika wimbo.
Nilizingatia sana na ndio maana kama umeangalia mpangilio wake hata ukiusikiliza yani haujatoka sana nje ya maana ambayo nimeimba pale.
Yeah.
Kwa sababu kuna maneno fulani ambayo mtu akiimba Yesu unaona kabisa ili neno liko nje kabisa ya maana na mtu anaweza kamaanisha tofauti, lakini ukisikiliza hii ni kwamba kichwa chako tu kinaweza kikasema kidogo hapa alitaka kutoka, lakini iko sawa kabisa na maana zake ziko direct sana.
Ndio. Yeah. Yes, kwenye Friday Night Live ya EastAfricaTV tunatazama video mpya ya Mwasiti In Love featuring Roma, Fall in Love kwenye Friday Night Live.
Fall in love.
Muda huu nipe mtazamo wako kupitia Instagram, niko live kupitia @SamMisago, pia @BillSepewis.
Fall in love. Unanijua nilivyo, uongo siwezi tena, umechukua moyo wangu mazima wewe, sitaki kujua ulivyo, kwani mwanzo nilishatendwa, nitaumiza mtima wangu wewe. Ukikosa mimi niko nawe, ukipata mimi niko nawe, nime fall in love baby, nime fall in love na wewe.
Aha. Kajina lako ni chiti na hiti sita kuchiti na zaidi nitakutichi na sita chiti kwa bichi. Basi nakalia kiti panda kalia miti misamba na bania vipi kitanda kinalia kwichi. Naweka blue tick la verify chora tattoo kwenye titi uone ni shy. Umenikabidhi mwili na kili na kili walai nitakusitiri na tuwe wawili till I die.
Nime fall in love baby, nime fall in love, nime fall in love baby, nime fall in love na wewe. Alipewa mapito kagawa
Yes, kupitia Friday Night Live nime Fall in Love ya Mwasiti featuring Roma, na miongoni mwa issues ambazo unaweza kuzigundua ni kwamba design kama wasanii wa kike hata wa kiume walikuwa wana avoid au wanampisha sana Roma kumtumia kwenye collabo kama hizi. He can do something. Wewe ulikuwa unaliona hilo kama msanii, kama mwimbaji.
Yes sir.
So kwa nini wewe uliamua kujitoa mhanga na kusema let me give him a chance?
Unatujua mimi na Roma ni marafiki muda mrefu sana, and Roma mimi na watu wanamuona mgumu sana.
Yeah.
Ya, hata maneno sio yani uko achelewi kutaja sijui hakuna kazi, hakuna ajira, sijui Nyerere, sijui unaelewa?
Sure.
Yaani hizo mara nyingi inaweza kuwa ngoma za Roma.
Hey.
Lakini wakati mimi nimefanya kazi kwa Bin Laden, nikamwambia Roma, hebu kasikilize ule mdundo, usiweke verse. Kasikilize ule mdundo, unaweza kufanyia kazi, nataka kitu tofauti.
Yeah.
Alipofika studio akasikiliza, Mwasiti, mbona huu sio bongo flavor sana? Tufanye bwana, hii inaweza. Kwa hiyo akafanya, akanisikilizisha, nikamwambia ndio, lakini alikuwa na ubishi. Unajua napenda hizo. Nikamwambia fine, tuzifanye, lakini haikuwa ngumu as long as kafanya kitu kizuri.
Shout out to Bin Laden producing the record.
Yeah, yep.
Aibu yake sasa, Roma ni mtu wa aibu sana. Ulihandle vipi wakati mna shoot video?
Wewe.
Kwa sababu kuna namna inabidi umshike shike na ajisikia ameshikwa wakati anafanya hiyo video.
Ui. Unajua sisi ni washikaji, kwa hiyo kuna sehemu ukimshika vile oya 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 oya, punguza.
Kausha, kausha, kausha.
Unamsikia kausha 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 kausha, punguza. Kwa hiyo yani ukimshika kidogo, ndio maana nyingi kama watu wanaziona zilikuwa sio kwamba tunaigiza. Tukicheka tulikuwa tunacheka kweli, yani kwamba niguse kidogo Mwasiti, niguse kidogo Mama Ivan ataiona. Kwa hiyo unamgusa kidogo. Was very good kwa sababu pia Roma alikuwa anataka uhalisia zaidi kwenye video.
Yes.
Alikuwa anataka watu waache zile we mume wa mtu unafanya bongo flavor, huwezi kufanya kazi na mwanamuziki wa kike mkafanya vitu ambavyo wanafanya wapenzi labda kwenye video, unaelewa.
Yeah.
Kwa hiyo kwangu ilikuwa nzuri.
Sasa mimi nimependa sana muonekano wa mlivovaa katika chupa.
Tumevaa ki vintage, kizamani zamani.
Vintage fulani hivi nini, ila amependeza sana.
Umetisha Nick.
Hivi ila katika uandishi vipi? Nataka tujue kidogo uandishi wa hii kazi bwana Ibrahim kahusika na lolote au wewe mwenyewe alikutana na mashairi tu?
Hakuna safari, mimi mwenyewe nimeandika sehemu zote nilizoimba nimeandika mimi mwenyewe. Alipo rap Roma ndo ameandika Roma. Nilikuwa nataka kufeel mapenzi. Nilikuwa unajua when you're in love yani you have to express it.
Na lazima ya feel mama uko in love.
I'm in love, I'm in love, yeah, I'm in love.
I can see it.
Hii ni Friday Night Live ya EastAfricaTV.
Miongoni mwa issues ambazo wasanii wa kike waimbaji walikuwa wanaziavoid sana miaka kadhaa iliyopita ni kuzungumzia kuhusu mahusiano yao, kuhusu boyfriends wao, lakini hivi karibuni umeona wengi wamekuwa wazi sana, wakina Lina, wakina Maua Sama, si ndio?
Wakina Nandy.
Wakina Nandy.
Mwanzo alifikiri kama mahusiano siri au wakiweka wazi watakosa watu, lakini watu waonesha sisi hatujali.
Unaona?
Kwa hiyo swali lako linaelekea wapi kaka?
Sisi tunapenda watu wenye watu.
So, Mwasiti anamaliza mwaka 2018, anatuambia single yake She's in Love, iko in love na nani leo? Ana mchango gani kwenye maisha yake, kwenye muziki wake, mpaka umemrekodia nyimbo na kalipia video. It's crazy.
Nani kakwambia kalipia video?
Kumbe hajalipia. Oh, umemwimbia na amelipia mwenyewe. Ah.
Au kama hamna anaweza hata kaudi nyuma kidogo.
Hayo mambo yangu binafsi ya biashara.
Wale katazwi kurudi nyuma.
Wewe Sepenga, wewe Sepenga.
Kurudi nyuma sio dhambi.
Of course nipo kwenye mahusiano and niko kwenye mahusiano mazuri tu and I'm happy. Ana play part kubwa sana kwenye maisha yangu ya kazi. Kwa umri niliofikia, yani kila siku ukienda kwenye interview unasema niko single, niko single, uongo.
Shule.
Bwana Mwasiti.
Unakuwa uongo, yani wewe mwaka wangapi dea, kila siku ukifika kwenye interview uko single tu jamani.
Da Mwasiti.
Utongozwi.
Petia na ushauri kidogo bwana. Bwana hebu mpe ushauri da Mwasiti bwana.
Peti anaharibu.
Bwana, mimi nashauri tu urudi hapo bwana, maana mmependezana sana kitambo tu.
Arudi wapi?
Arudi nirudi wapi?
Oe, endelea. Uko unasema achana Peti.
Peti.
Peti ameachika mara 800 mwaka huu. Twende, ehe.
Urudi hapo.
Kiukweli,
Urudi kwa shemeji hapo, kwa shemeji yetu Sam bwana.
Ehe. Unasema
wewe nisikiliza kwa makini Sepenga.
Mwasiti tunakuomba.
Unasema
Achana na Peti.
Sio mimi bwana. Batikayo.
Niko kwenye mahusiano mazuri na niko kwenye mahusiano ambayo yananisaidia sana kikazi. Niko kwenye mahusiano na smart guy and
Oya.
Smart kiakili, smart msafi, anavaa vizuri, anapendeza.
no, unanielewa blaza akisema smart. Smart kwamba akilini kuna vitu vya ziada yani, unanielewa?
Kwa huyu anaweza kuwa smart kuliko wote alopita.
Nafikiri kuna vitu vidogo vidogo tunaendana ndio ambavyo
Ah, Mr. Right huyo, wewe Mr. Right.
Sepenga.
Bwana Mwasiti alikuwepo kwenye Friday Night Live ya EastAfricaTV, In Love, So In Love, the record imetoka Fall
Fall in love mzee wangu inaitwa.
Fall in love.
in Love featuring Roma. Unaweza ukaicheki, it's on Instagram kupitia @mwasitij pale juu kwenye bio, link ipo pale juu.
Hata maneno yakumbuke kama tumia na message bwana.
Yep.
Yeah.
Pia unaweza ukamfollow Gib Carter, unaandika kupitia Instagram Gib Carter, inaandikwa Gib alafu Carter as in Gib alafu Carter ya Carter alafu 24, so Gib Carter 24.
Kata Lil Wayne eh?
Asante sana kuja kwenye show bana. Bele, mwezi wa 9 tarehe ngapi ndio ilikuwa video yako ya mwisho ile?
Yeah. Yeah, ilikuwa video ya Takeaway.
Take away, right?
Yeah man.
Unatoa chochote kabla ya Disemba tarehe 30?
Kwa mwaka huu hapa kumekuwa na collabos nyingi sana, kwa hiyo itakuwa fujo.
Unamaliza. Yeah, you're done.
Yeah man, afu mwanao mwaka umeshaisha. Perception nyingi za Tanzania, mwaka ukishageuka wimbo fulani wa mwaka jana. Ngoja tuache waliotoa wao wametoa tu, sio mbaya.
Maliza.
Yeah man.
Acha hofu, acha hofu.
Yes, nilikuwa niko na Mwasiti, nilikuwa niko na Gib Carter na Belle 9 kwenye Friday Night Live. Stay tuned kwa ajili ya Petty Mane amtambulisha msanii mpya.
Bwana. Petimani hapo ndani au vipi bwana? Alafu Petimani bwana anasema cheni yake ya milioni 9.
Yeah.
Haya mambo wanakujaga wanaume wanaanza kuomba michango.
Ah.
Basi sasa tuzetu break mzee wangu.